Muganga we, muganga we garashia yangu, muganga we mayoso gova, muganga he mino he, muganga kulya mbuzi na ng'ombe, muganga we mayoso gova he, muganga he mino he, muganga kulya mbuzi na ng'ombe, muganga we mayoso gova, muganga he mino he. Ndiye mwanangu rawe kayani kure tsukulema we na magogo e. Kukacha ho mwanangu rawe kayani kure tsukulema we na magogo. Kunani we mwanangu rawe kayani kure tsukulema we na magogo.
Mganga.
Vipi?
Shikamo.
Marahaba mwanangu, karibu ukae. Kaa vizuri na utulie mwanangu. Shida ni nini kijana? Mbona unaniletea dharau kwangu kazini, kwangu kilingeni?
Mganga, mie ni mlevi. Unajua sio walevi kuingia peponi ni ngumu, ni ngumu. Sasa mimi sitaki kumwacha mpenzi wangu, lakini nataka niroge ile pepo ya Mungu iwe yangu, iwe yangu. Umenielewa?
Vijana wa siku hizi mnakuwa vibaya. Kwanza umekosea masharti. Unawezaje kuja mahali kama hapa ukiwa uko mlevi, unakuja na pombe? Hili ni dharau kubwa. Maneno gani haya? Alafu unakuja unaniambia kwamba wewe unahitaji upite rahisi kwenda peponi. Ukiona hicho ni kitu kinawezekana, akili yako wewe ni nzima.
Ukitumia common sense yako, mimi naingia peponi asubuhi.
Umetumwa? Nakuuliza, umetumwa wewe? Sasa ni maneno gani unayonialetea ama unayoniambia? Unaenda asubuhi, toka uende,
Basi kama ni ngumu, no,
toka uende baba. Watu wengine nuksi, unakuja unasema kwamba unataka kuwa uende peponi.
Nitakuroga mkoba nichukue mimi.
Sawa, nenda ukarogane na walevi wenzako. Asubuhi asubuhi hii ni mwenyewe nataka pesa, ninyi wengine nanyi mnajiletea hapa na kusema kwamba mnataka kwenda.